Meneja mmoja mjanja alitumia nafasi wakati boss wake alikuwa bize na laptop, akachukua pesa zilizokuwa mezani na kuzitia kwa siri kwenye begi la Piyun ili amsingizie wizi. Hata hivyo, Piyun alimuona akifanya hivyo. Bila kelele, akatoa pesa zile kutoka kwenye begi lake na kuzificha nyuma ya kiti cha meneja. Baadaye Piyun akaaga kuondoka. Boss akamruhusu, lakini ghafla akagundua pesa zilizokuwa mezani hazipo. Akauliza zimeenda wapi. Meneja akajifanya hajui chochote, kisha akasema kwa kujiamini kuwa huenda Piyun ndiye ameiba na apatikane haraka kabla hajaondoka mbali. Boss akamuita Piyun arudi. Alipofika akaulizwa kuhusu pesa. Piyun akasema hajawahi kuona pesa yoyote. Meneja akaendelea kumshinikiza akitishia hata kuita polisi. Boss pia akamwambia Piyun arudishe pesa kama amezichukua, lakini Piyun akasisitiza hana hatia. Meneja akapendekeza begi la Piyun likaguliwe ili ukweli ujulikane. Boss akaunga mkono wazo hilo. Piyun akasema yuko tayari kukaguliwa, lakini kwa sharti kwamba begi la meneja nalo likaguliwe kwa sababu yeyote anaweza kuwa wizi. Meneja akakasirika na kuona kama anadhalilishwa, lakini boss akasisitiza wote wakaguliwe ili kumaliza jambo hilo. Kwanza begi la Piyun likakaguliwa. Alitoa vitu vyote hadharani. Hakukuwa na pesa yoyote. Hii ilionyesha wazi kuwa hakuwa ameiba. Kisha Piyun akasema waangalie upande wa meneja. Meneja akasita, lakini hatimaye akasimama. Walipoangalia nyuma ya kiti chake wakakuta pesa zile zile zimefichwa hapo. Piyun akazichukua na kumpa boss. Boss akakasirika sana. Katika kujitetea, meneja akajichanganya na kukiri kuwa yeye ndiye aliyekuwa ameweka pesa kwenye begi la Piyun ili amsingizie na afukuzwe kazi. Alisema alimchukia Piyun kwa sababu hakukubali kufanya kazi zake binafsi, akisema wazi kuwa analipwa kufanya kazi za ofisini tu, si za mtu binafsi. Funzo: uongo na fitna zina mwisho mbaya. Ukweli hujitokeza hata ukifichwa vipi. Pia madaraka yasitumike vibaya. Haki na uadilifu ni muhimu kuliko chuki binafsi.